Emmanuel mwana wa Mungu, popote pale unaponitazama moja kwa moja unaongea pamoja na mtumishi wa Mungu Charles Ramadhani au Fire Fire. Ni majira mengine ambao nataka nikupe unabii ambao Mungu amenipatia leo tarehe 10 mwezi wa 10. Kitabu cha Esther sura ile ya 2 na mstari wake wa 16 na kuendelea, Biblia inasema kwamba na mwezi wa 10 Esther akaingia kwa mfalme na akapata neema machoni pa mfalme kuliko mabikira wote waliopita mbele. Mungu ameniambia kwamba kuna maisha ambayo umeyapitia magumu, kuna maisha fulani ambayo umeteseka nao sana, kuna jaribu ambalo liko mbele yako, kuna jinsi ambavyo hujui jinsi ya kutoka. Maombi umeomba sana, lakini kumbuka ya kwamba neema ya Mungu ndio inafanya mtu apokee majibu ya maombi yake. Na Mungu ameniambia amekupa neema ya kuweza kutoka kwenye jaribu hilo. Mungu amekupa neema ya kuweza kufungua ukurasa mpya wa biashara. Kwa neno hili la neema, natamka kwenye maisha yako upokee neema ambayo Mungu ameniambia ataiachilia kuanzia mwezi huu wa 10. Mwezi huu wa 10 kuna vitu utakamilisha kwa neema. Mwezi huu wa 10 kuna vitu utanunua kwa neema. Mwezi huu wa 10 kuna vitu utapata kwa neema. Pokea hii neema ya mwezi wa 10 na wala usiipungukie katika jina la Yesu Kristo. Nini ambacho nataka kukuambia? Hakuna mtu anaweza kumaliza mwaka kwa nguvu zake, kwa maombi yake, bali mtu humaliza mwaka kwa neema ya Mungu. Kuna mtu anaepuka ajali mbaya, wengine wanakufa, yeye anabaki, si kwa sababu aliomba sana, ni kwa sababu kuna neema ya Mungu. Pokea neema ya kukupa hii mambo ambayo hukuweza kuyatimiza katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi Nabii Fire wa kanisa la Fire Fire Ukombozi Sanya Juu. Shalom Emmanuel, Mungu awe pamoja nawe. Pokea ujumbe, ni ujumbe ambao Mungu ameniambia